Itapatikana.
Itapatikana leo. Leo.
Itapatikana, tusaidizane kwanza usafiri.
Vinaisha.
Hii leo nini? Hii? Bemwa buli Yusuf ala. Afu hiyo hali siko naitaka.
Sema kitu 5 5.
Leta saa 5 yako.
Mimi niko nahitaji change.
Hayo utaipata uende kule. Hawa ni waimbaji wa Hodari Choir wakisindikiza mwimbaji mwenzao ambaye walihudumu naye kwa muda kadhaa wa siku kadhaa. So kwa hiyo tutawakumbuka sana marafiki zetu, lakini tuamini katika Yesu Kristo tuwa pamoja, tuko pamoja. Msifanye mablage hapo, mupashane hivyo. Waimbaji wa Ujumbe Kwaya wakishindikiza mwimbaji wao, mwimbaji mwenzao huyu hapa. Dasente, tutakukumbuka dada. Mwende bien, tembee na amani ya Yesu. Huu ndio undugu Yesu anautaka huu. Mwalimu wa kwaya huyo.
Hawa ni waimbaji wangu, nafikiri nitawamisi sana. Walikuwa waimbaji wazuri, walikuwa wananipigia sauti ya kwanza ile mbaya sana.
Ndiyo. Siko na kurikodi, ni foto. Huu ndio upendo Bwana aliyotuagiza tuje tuufanye, kupendana sisi kwa sisi. Hii ni namna ya upendo ya kupendana. Waimbaji, fanyeni kazi waimbaji, waimbaji. Hey! YouTube ya kwaya. Inaenda kwa YouTube ya kwaya. YouTube ya kwaya. Hao ni waimbaji wa Hodari. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe watu kwamba upendo unafaa katika huduma ya Mungu. Ndio huu tunauonyesha hapa. Dada zetu wanasafiri, waimbaji wetu wanasafiri, wanahama kwa njia nyingine. Imetupasa tushirikiane nao katika jukumu lote hili la wao kuhama. Ndiyo hivyo, hao ni waimbaji wa Hodari Choir. Yesu ameagiza tupendane, na ndiyo upendo huu tunaosema, tunaomaanisha. Mungu aibariki kwaya hii. Asante sana.